Muislamu katika maisha yake akitaka kuishi maisha bora ni lazima ajilazimishe kuwa karibu na Qur'an.
Na Shekha, na ipi inatokea tukiihama Qur'an?
Qur'ani imemwekea Muislamu njia mbili. Njia ya kwanza ni kwamba ukikamata Qur'ani na ukashikamana na Qur'an, ukajifunga na Qur'an, basi wewe utakuwa na barabara sahihi na njia iliyonyoka ya maisha hapa duniani na akhira, kwa sababu duniani mwanadamu ni mgeni, ameletwa na Allah, na mgeni hawezi kuijua nyumba ya mwenyeji mpaka amlekeze.
Mpaka
Na sisi tumekuja hapa duniani, fa imma yatiyannakum minni huda faman tabia hudaya fala khawfun alayhi wala hum yahzanun.
tabi'a huda
Ni kwamba ukitaka kuepukana na huzuni au hofu, bila shaka lazima ufuate mwongozo, na Qur'ani ni huda, ni mwongozo. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, ndiyo pekee inaoelekeza watu katika njia ya usawa zaidi na iliyo bora zaidi. Kwa hivyo Muislamu anapoiacha Qur'an ameacha barabara, ameacha mwongozo ambao utamfikisha salama. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu maishatan, yule yeyote ambaye ataipa mgongo Qur'an, basi huyu atakuwa katika maisha ya dhiki, kwa sababu atakuwa hajui anapokwenda.
fa inna lahu ma'ishatan danka
Faman yamshi mukibban ala wajhihi ahada amma yamshi sawiyan ala sirati mustaqim.
amma yamshi sawiyan.
Sasa huwezi kuishi kwenye barabara iliyo ya sawa ila kwa kuongozwa na Qur'an.
Na vipi Sheikh, maisha yetu na Qur'ani imeingiliana vipi? Kwa ajili wakati ni mwingi watu wanajiuliza, na mtu atasema vipi nitabalance maisha yangu ya kawaida na maisha yangu ya dini?
Inakuwa rahisi kubalance maisha yako ukitakapojua kwamba we maisha yako ni dini yako. Unapoyajua maisha ni Allah, anayetengeneza maisha ya mwanadamu ni Allah. Mimi siwezi kuwa na maisha bora ila nifungamane na Allah. Sasa ukisha kuwa na imani hii kwamba mimi haya maisha ninayojipangia si mimi ninayoyaendesha, ni Allah yudabbiru al-amra kulla, yeye ndiye anayepeleka mambo yote haya, ni yeye.
Minas samai ila
Kwa hivyo unapokuwa na fikra kwamba maisha yangu ni kwa Allah, hata kile ninachoona nakifanya kikafanikiwa si mimi, wama ramaita idh ramait walakin Allah rama, ni Allah tabarak wa taala.
walakin Allah.
Kwa hivyo hapo tayari utakuwa na posho fulani ya wakati kwa ajili ya Allah.